Naam, tunaendelea na sasa tuko kwenye hoja mezani na mjadala wetu ni kuhusu ukusanyaji wa taka za kielektronic. Tutazungumza kwa kina kuhusu namna ambavyo ukusanyaji huu unafanyika, lakini pia hata fursa zinazopatikana. Taka za kielektronic, tunazungumzia kuhusu simu ambazo zimeharibika, simu ambazo ni mbovu, kompyuta ambazo zimeharibika hazifanyi tena kazi. Tunazungumzia TV zile ambazo tayari zishakuwa mbovu. Umewahi kuwaza hizi taka zinaenda wapi, zinapelekwa wapi? Na kama unavyojua zikisalia kwenye mazingira ama zikizagaa kwenye mazingira zinaweza kuleta madhara ama zinaweza zikaharibu mazingira na kuleta pia changamoto nyingine za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa jukumu la kusimamia uhifadhi wa mazingira nchini Tanzania limekabidhiwa kwa Baraza la Mazingira nchini NEMC, ambao tunao hapa. Tutasikia mikakati kutoka kwao namna ambavyo wanafanya, lakini hebu pia tujifunze kwa nchi ambazo zimefanikiwa kudhibiti uchafuzi wa mazingira, hasa katika nchi ambazo tunaziwaza kwamba zinatumia kwa kiasi kikubwa vifaa vya kielektronic, simu za mkononi, televisheni na taka nyingine za kielektronic. Wao wanafanyaje? Wanadhibiti vipi hizi taka za kielektronic? Na tutaangalia mfano wa moja ya nchi ambayo ni Ujerumani. Tutakuwa na John Jackson akiwa kule nchini Ujerumani. Jackson JJ, habari za Ujerumani na karibu sana.
Asante sana, habari za huku ni nzuri. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kupambana.
Asante sana Jackson.
Sawa.
Na ndio.
Na hapa studio ni Kulthum Nancy Shushu ambaye ni afisa mazingira kutoka NEMC. Kama ulivyozungumza kwa kwetu Tanzania, mwenye jukumu hili pia ni NEMC. Karibu sana Kulthum.
Asante sana.
Lakini tutakuwa pia na David Wakarungi, yupo katika baadhi ya maeneo ambayo watu hupeleka vifaa vyao vya kielektroniki pale ambapo vimemalizika muda wako.
Ndio.
Najua hii simu yako sio ya kwanza kuimiliki.
Ndio.
Ile nyingine iko wapi?
Ile nyingine nilimpa mtu.
Ndio yeye angalau na hujui ilivyoharibika
Bado sasa sijui, sijamuuliza kama bado anaitumia.
Au kwa fundi simu.
au kwa fundi simu ndio ikafie huko.
Sasa sijamuuliza iko wapi, lakini nilimpa alafu mimi nikanunua nyingine.
Mimi simu zangu kama 5 au 6 za nyuma zote zilifia kwa fundi simu.
Ziko wapi?
Sijui zimefia kwa fundi simu.
Umeziacha huko huko?
Sijui wewe nyumbani simu zako, TV, friji, vifaa vyote vya kielektroniki vinapokufa, wewe unavipeleka wapi? Na umewahi fikiria hatari yake vikibaki katika ardhi yetu vina hatari gani? Basi leo tutakujuza hapa bila shaka.
Kabisa kabisa. Sasa bwana, nilikuwa nataka nimuulize Jackson, mdogo wake yule vipi, yuko wapi? Anaitwa nani yule?
Atatujibu baadaye.
Tuambie tu sasa.
Si yule anayeongea Kiingereza, Kiswahili?
Anaongea Kiswahili. Mimi nampenda sana yule dogo.
Nikiwa na kaka yangu John Jackson.
Jackson, vipi mdogo wetu anaendeleaje yule?
Anaendelea vizuri kabisa, yupo katika majukumu yake ya kishule na yupo Manchester hapo, ametulia, anaendelea na majukumu yake ya kishule na kikazi. Yule dogo pia ni mwandishi wa habari, so anafanya kazi zake za uandishi wa habari na kituo kimoja kinaitwa Sky News. Kwa hiyo
No, safi sana. Safi sana.
yuko pale pia.
Hatujamsikia muda mrefu akiongea Kiswahili.
Yeah. Ni kweli kwa sababu nafikiri majukumu yamekuwa mengi na tukutane mara kwa mara. Mara mwisho nimeenda Manchester na miezi kadhaa, kwa hiyo ni muda mrefu kidogo hatujakutana. Kwa hiyo tukikutana tunaweza tukafanya kitu.
Asante sana. Kabisa kabisa. Asante sana Jackson. Sasa tuje sasa kwenye
Tuanze hapa kwa Kulthum.
Yeah.
kabisa.
Kulthum, tueleze juu ya hizi taka za kielektroniki, tumekuwa hatuzitilii sana umuhimu wake. Tujuze kwa nyie, kwa tafiti ambazo mmezifanya, kwa sababu nyie ndio mnaangalia haya mazingira, hizi taka zipo kwa kiwango gani na ni hatari kwa kiwango gani katika nchi yetu sasa hivi taka za kielektroniki?
Asante sana ndugu mwanahabari. Kwa hapa nchini takwimu zilizopo kwa sasa tuna takribani kiasi cha tani milioni kama 35, na hii ni kutokana na ripoti ya shirika lile la takwimu la taifa ambalo lilitoa ripoti mwaka 2019, na takwimu hizo zilitokana na kiasi cha vifaa vya umeme na kielektroniki vinavyoingia nchini. Kwa hiyo walitumia data hizo ambazo vifaa vilivyoingia ni kiasi hiki. Kwa hiyo Kwa kukadiria basi tutakuwa na taka kiasi cha milioni 40 tani milioni 40, 35 mpaka sasa, na tunajua kabisa kwamba sasa hivi angalau uelewa upo. Zamani watu walikuwa hawajui taka za kielektroniki ni taka za aina gani. Kwa hiyo sasa hivi wanajua, watu wameelewa kwamba taka za kielektroniki ni vifaa chakavu ambavyo vinatokana na vifaa vya umeme na kielektroniki ambavyo havitumiki. Nashukuru hapa waandishi mmeongelea kuhusu, yani mnajua kwamba mnaulizana hii simu yako ya zamani iko wapi? Angalau kwa hiyo kuna ule uelewa, kuna ule mwamko kwamba hivi vifaa bwana vina shida. Na ni kweli vina shida kwa sababu vinatengenezwa na madini mbalimbali ambayo yanaweza kuleta athari kwenye afya na mazingira. Kwa mfano kwenye vifaa vingi hivi madini aina ya vifaa madini ambayo ni hatari ni kama madini ya risasi, shaba, zebaki, kuna madini ya arsenic. Yote haya yanaweza kuleta athari ya kiafya au kimazingira pale ambapo sasa vifaa hivi havitatunzwa vizuri au kuteketezwa vizuri, madini hayo labda vikabomoka, vikavuja, kwa hiyo yale madini yanaingia kwenye mazingira yetu. Yeah.
Sawa sawa. Haya, sasa mtu angalie kwa upande wa Ujerumani, Jackson, hizi taka zinadhibitiwa vipi?
Kwa Ujerumani ninachokijua ni kwamba hapa ukinunua kifaa chako chochote cha kielektroniki na kikawa kina hitilafu yoyote na pengine usingependa kukitumia, mara nyingi unatakiwa kukirudisha kwenye duka ambalo wewe ulinunulia. Maana wale kiutaratibu na kisheria ni kwamba wanatakiwa wawe na sehemu ambayo unaweza ukakitupa pale kama ni kitu ambacho ukihitaji tena, alafu wale sasa kitakuja kuchukuliwa pale na watu wanaohusika na taka hizo watakipeleka kwenye kitu kinaitwa recycling. Wanakipeleka kwenye maeneo ambayo watakuwa wanavitumia vile vifaa tena kwa ajili ya mambo mengine, yani wanaweza wakaja wakavitumia wakavitengeneza au wakavifanyia utaratibu mwingine vikarudi tena kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa na kitu kama hicho kimekuharibikia, unatakiwa ukipeleke kwenye duka ambalo ulinunulia, ndo mara nyingi inapokuwa. Lakini ikitokea duka ambalo ulinunulia liko mbali au ulishasahau, pengine umenunua kitu kwa second hand, vitu vya mtumba, mara nyingi unatakiwa sasa ukichukua kile kitu ukipeleke kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuvitupa hivyo vitu kwenye maeneo ya public, kwenye maeneo ya public ambapo kuna tuseme madustbin hayo ya kutupa hivyo vitu. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo wenzetu wanafanya. Cha kwanza ni lazima utakirudisha kwenye duka ambalo ulinunulia, pale watavitupa vile vitu. Cha pili, kama hilo duka hujui lilipo, basi kuna maeneo ya public ambayo unatakiwa uende ukatupe taka hizo. Lakini tofauti na taka zingine, taka zingine unaweza ukazitupa nje ya nyumba yako ambapo kuna yale madustbin yale ya kutupia hizo taka, ambapo baadaye watakuja kuzichukua hivyo vitu. Lakini hizi taka za kielektroniki hizi unatakiwa uzitoe, usiziweke nyumbani, unatakiwa uzichukue uzipeleke kwenye store, I mean kwenye duka ambalo ulinunulia au kwenye maeneo ambayo ni maeneo ya public ya kijamii. Yes.
Ndio. Haya, tupate nafasi ya kusikia kwa mtaalamu hapa. Kwa upande wetu sisi utaratibu wa kukusanya hizi taka ni upi?
Ndio.
Kwa hapa nchini baraza limepewa majukumu ya kisheria kusajili sasa wakandarasi ambao wanakusanya au wanasafirisha au kurejeleza aina hii ya taka, na wapo hapo nyuma kutokana na kuelewa na pia ni sekta ilikuwa bado iko chini, haijaamka sana, kwa hiyo tulikuwa na wakandarasi wachache, lakini sasa hivi tumesajili wakandarasi wengi tu ambao wameona ni fursa pia ya kupata kipato. Kwa hiyo wanakuwa wanakusanya hizi taka na kuweza kuzichakata kwa level ambayo sio kubwa sana, kwa sababu uchakataji wa taka za kielektroniki unahitaji pia uwekezaji mkubwa kuweza Kuzidismantle, yani kuzifumua ili kuweza kupata sasa hizi parts mbalimbali za kifaa. Kwa hiyo kwa mfano wengi wanakuwa wanasafisha nje ya nchi zile parts ambazo hawawezi kuzirejeleza hapa, lakini kuna vifaa vingi mmeona kwamba kwa mfano tukiangalia hata vifaa vya hapa studio vingi pia ni vya umeme, vya kielektroniki. Kuna zile sehemu za plastiki. Hapo nyuma plastiki zilikuwa wana changamoto nazo pia, hawawezi kuzirejeleza hapa nyumbani, na pia zilikuwa hazina soko nje, kwa hiyo zipo tu kwenye hizi sehemu ambazo wanakusanya. Lakini sasa hivi watu wanajifunza, teknolojia inakuwa, kwa hiyo wanakuwa wanapata wadau ambao wanaweza kuzirejeleza zile parts sasa tofauti tofauti za plastiki, au hata kwenye majokofu haya kuna zile sehemu zina kama pamba hivi kama sponji zinapata nani soko nalo la kurejeleza. Kwa hiyo utaratibu ndio huo. Tumesajili watu ambao wanakusanya taka hizi, lakini sana sana wanakusanya kwenye makampuni na maofisi. Nadhani kwa sababu pia kuna ule urahisi wa kupata hivyo vifaa, lakini kwenye level ya makazi, kwenye kaya tunakiri hapa watu tuna taka za kielektroniki ziko store, ziko nje, feni, kifa, redio, blender, ya pasi, vifaa mbalimbali tu vya umeme na
Makazi, feni, kifa natupa.
Chaja.
chaja,
Ndo nyingi kabisa.
Hizo ndo nyingi.
earphones, yani vitu vingi tu tunavyo majumbani au hata wengine maofisini. Pia kompyuta imekufa, server imekufa, printer imekufa, inawekwa store mpaka labda itokee sasa store inahitajika, hebu tuwaze namna gani hii taka tunaweza kuiondoa hapa.
Kuiondoa.
Yeah.
Sasa inaonekana kwamba watu hawajui ni wapi pa kupeleka, kwa sababu kimsingi hata ukiuliza watu simu yako ikiharibika unapeleka wapi, wengi hawajui. Na kwa sababu mmesema mmesajili watu ambao wanakusanya hizi, na bila shaka pia mmeweka utaratibu wa namna ambavyo hizi taka zinakusanywa, lakini hilo ni jambo moja. Jambo lingine ni kufanya watu wafahamu sasa utaratibu ama wafahamu ni wapi ambapo wanapaswa kupeleka hizo taka, na hawa watu hawajui. Mnafanya nini katika hili?
Tunaendelea kutoa elimu kama hivi, tunashukuru pia kushirikiana na vyombo vya habari, lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwenye taasisi mbalimbali. Tunaandaa labda semina, warsha kuweza kujenga uelewa wa hili swala, na kwamba kuna wakandarasi tumewasajili kama baraza waweze kufanya hizo shughuli. Na vile vile wengi sasa hivi kwa kutokana na huu mwamko watu wanakuwa wanajituma zaidi. Watu kutokana anajua kwamba wakandarasi wamesajiliwa NEMC. Kwa hiyo wanakuja pale wanaomba
Vibaya. Orodha.
orodha ile ya hawa wakandarasi, anahitaji kwamba nataka zangu nataka kuziondosha au kuziteketeza, basi anapatiwa hao wakandarasi.
Sawa. Moja ya kitu ambacho tumekuwa tukilaumiwa sana na wataalamu ni kwamba sisi bidhaa tulizonazo zinakuwa chini ya kiwango.
Ndio.
Kwamba kuna bidhaa zinatengenezwa simu, tunajua televisheni zinakuwa katika level ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sisi nchi nyingi za Afrika tunachukua ile ya tatu ambayo itakaa mwaka mmoja, miaka miwili itahitaji kutupwa, au nyingine zimetumika sana, tunauziwa kabisa simu na tunafurahia used in Dubai, used in Marekani, lakini kumbe sisi ndo tunakuwa jalala la taka za kielektroniki na sisi ndo tutapata athari zaidi kwa vizazi vijavyo.
Kutupa.
Sasa tufahamu kwanza kwa Jackson, alafu tutarejea kwa kwenye NEMC mnalizungumziaje hili. Tufahamu kwa Jackson, kuna ukweli katika hili? Ujerumani hawanunui vitu vya quality ni nini? Vya ubora wa chini, yani mnanunua vitu ambavyo vitadumu kwa muda mrefu, tofauti na huku kwetu.
Ubora.
Ni kweli kwamba aina ya bidhaa ambazo zinapatikana huku zinakuwa zina ubora, kwamba mara nyingi viwanda ambavyo vinatengeneza hizo bidhaa ziko hapa zinapatikana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kutengeneza kitu ambacho kina ubora na kukiuza kwa watumiaji. Lakini sikwambie mtu kwamba hizo bidhaa ambazo pia unasema kwamba zinatumika labda zimekuwa hazina ubora mkubwa, pia huku kuna watu wanazitumia. Kuna watu wako tayari waende kuchukua mzigo wa bidhaa China, walete hapa wauze kwa bei ndogo, na kuna watu wanazitumia hizo bidhaa pia. Kwa hiyo au kwa mataifa yote ambayo yanasemekana yanasifika kwa kutengeneza bidhaa zenye ubora mdogo, kuna watu ambao wanafanya hizo biashara pia huku. Kwa hiyo kuna watu ambao mtu yuko tayari kwamba hichi kifaa cha hii simu inauzwa labda kwa iliyotengenezwa hapa Ulaya au hapa Ujerumani ina labda inauzwa kwa euro labda 500, lakini kuna simu ya design ile ile labda imetoka maeneo fulani ambapo inauzwa labda euro 350. Mtu yuko tayari kutoa euro 350 achukue ile ambayo ina ubora mdogo, lakini kwa hiyo inategemeana na aina ya watu ambao wanatumia hivyo vitu. Kwa hiyo kuna ambao wako tayari kununua kitu chenye ubora, lakini pia kuna watu ambao wako katika hali ya kununua kitu chenye ubora mdogo. Kwa hiyo kama ambavyo iko Afrika, kuna watu ambao wako tayari kuagiza kitu kutoka Marekani original kabisa, kitu ambacho kina ubora, na kuna watu ambao wako tayari kuagiza mzigo kutoka nchi ambazo zinasifika kutengeneza vitu ambavyo havina ubora. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hapa pia. Kwa hiyo ni kila mtu ana uhuru wa kuchagua kitu anachokihitaji, lakini bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa huku zinakuwa ziko katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo watumiaji wengi ambao wanatumia vitu huku, wengi wao hutumia vitu ambavyo vina ubora. Kwa hiyo hata kuharibika kwake inakuwa inachukua muda mrefu sana.
Kwa hiyo sisi hatutengenezi, wenzetu wanatengeneza, sisi tunaingiza. Sisi tunahisi kama tuna uwezo mkubwa kabisa wa kudhibiti. Nenki, unaliongeleaje hili la bidhaa zisizo na ubora?
Hilo kidogo nadhani ishu ya vifaa vyenye ubora linasimamiwa na mamlaka nyingine, ambapo pia sisi kama wasimamizi wa mazingira, wahifadhi wa mazingira, kwa kushirikiana pia na ofisi ya makamu wa rais, tuliliona hilo kwamba nchi inaendelea kupokea bidhaa ambazo hazina ubora, zinaingia, vifaa vya umeme na kielektroniki vinaingia ambavyo havina ubora, havikai muda mrefu. Kwa hiyo tukaweza kama kuandaa mradi mdogo tu ambao tulitaka tu kuangalia ni kiasi gani cha vifaa ambavyo havina ubora vinaingia nchini, ili sasa tuweze kuona kuna haja ya kama ni kupitia tena upya kanuni zetu hizi za taka za kielektroniki, ama kuna haja ya kuwa na mwongozo ambao tunaweza kusimamia sasa uingizaji wa vifaa ambavyo havina ubora, hasa sasa hivi vya umeme na kielektroniki. Na kwenye mradi huo tulishirikiana na shirika la viwango la Tanzania, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa viwango hivi vya vifaa vya umeme na kielektroniki. Kwa hiyo swala hili bado liko kwenye mchakato, lipo ofisi kuu kwa ajili ya maamuzi zaidi.
Sasa. Shukrani, tunafurahi kuona angalau mmelifikiria swala hili. Ni saa 2 kamili sasa, ni muda wa kufahamu kwa ufupi.
Kweli.
Umesikia? Good luck.
Nimesikia.
Zinasafirishwa kwenda Ujerumani na tupo na mwenzetu mwandishi wa habari kule Ujerumani.
Ujerumani ndio. Akiwa Ujerumani. Jackson, hebu tuambie kuhusiana na hii Ujerumani kupokea taka za kielektroniki kutoka kwenye hizi nchi zinazoendelea kama vile Tanzania. Kwa nini Ujerumani na wao ili eneo lina fursa kiasi gani kwa upande wa huko?
Nafikiria kwa sababu Ujerumani wana viwanda vingi vya kutengeneza vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao wakivipata hivyo vifaa ambavyo tayari vimeshatumika na pengine viko katika hali nzuri, wanaweza kuvirejesha kwa urahisi kwenye matumizi ya kawaida, kuvitengeneza kwa upya, kuweka vifaa vingine kupitia hivyo. Ndio maana inakuwa rahisi sana kwa Ujerumani kuvihitaji hivyo vitu, na ni fursa kubwa kwa sababu Ujerumani wao wanavitumia hivi vitu kwa kutengeneza vitu vingine vipya ambavyo tunajua wote kwamba bidhaa zinazotoka Ujerumani za kielektroniki zinakuwa na ubora mkubwa, zinafika kwa ubora mkubwa duniani. Kwa hiyo wanahitaji sana matilio nyingi kama hizi ambazo zimetumika kwa ajili ya kuzitengeneza kwa upya. Ndio maana hata sisi wenyewe kuna baadhi ya Watanzania ambao hivi karibuni wanaleta kampuni inaitwa MN Company Limited ambayo itakuwa inajihusisha na masuala ya kuleta vifaa hivyo kutoka Tanzania kuvileta Ujerumani, kwa sababu Katika uwanja huo kuna fursa, kwa sababu Ujerumani ni watu wenyewe wana uwezo mkubwa wa kutengeneza vifaa hivyo kwa ubora mkubwa na vinahitajika zaidi. Kwa hiyo wanahitaji hizo material ambazo zimeshaharibika na zimeshatumika kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine vipya kwa wingi zaidi.
Nakushukuru sana Jackson, asante sana na nikuache sasa uendelee na majukumu mengine hapo na kila laheri.
Bana, nashukuru sana na niombe serikali yetu itengeneze mfumo mzuri kwa ajili ya kufanya urejeshaji wa hivyo vitu, itatusaidia sana, na niipongeze serikali kwa hatua ambayo wamechukua mpaka sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi vifaa vya kielektroniki havikai katika mazingira ya kijamii pale ambapo vinakuwa vimeharibika. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, lakini niwaombe wafanye zaidi, itatusaidia kama taifa, lakini pia ni fursa kwa Watanzania kama hivyo umeona Ujerumani wanahitaji hizo vitu. Nimekuambia kuna kampuni hiyo ambayo inakuja kufunguliwa hivi karibuni kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waione fursa kwa ukubwa zaidi. Asanteni sana ise.
Shukran sana Jackson. Ni John Jackson, mwanahabari akiwa kule nchini Ujerumani. Kwa tumalizie kwako Shushu, tunaitazama hii kama fursa kwa watu ambao wanavyo hivyo vitu na wale ambao wanavichukua na viwanda ambako vinapelekwa. Kwa ujumla tunazitazamaje ama unalizungumziaje ile eneo kama eneo la fursa moja, lakini pili nafasi ya sisi kuweza kuyafanya mazingira ya salama?
Na labda niseme tu nitoe rai kwa wadau mbalimbali wa uwekezaji. Ni eneo ambalo kama tumeona kwa wenzetu ni eneo la uwekezaji ambalo watu wanaweza wakapata kipato, wakaweka hivi viwanda vya kuchakata hizi taka na kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wadau ambao wanaweza kuwekeza waendelee kuwekeza maeneo haya ya kuweza kusimamia hizi taka ziweze kuteketezwa vizuri, zisiweze kuleta athari kwa afya na mazingira yetu. Lakini pia nitoe rai kwa hao sasa wakandarasi ambao wanashughulikia hizi taka waweze kuendelea kufanya shughuli zao kwa kufuata kanuni na taratibu za sheria, ili maana wao ndo wanapokea hizo taka, wanaweza wakawa tena chanzo cha uchafuzi wa mazingira kama hawataweza kufanya shughuli zao kwa kuzingatia kanuni na sheria za usimamizi wa mazingira. Na pia niendelee kutoa rai kwa wananchi kuweza tu kuzitunza hizi taka vizuri, na kama baraza tutaendelea kutoa elimu kuhusu uhifadhi na namna ya kuondosha hizi taka, ili sasa kwa ujumla tu kila mtu aweze kujua namna gani ya kuzitunza na pia kujua wapi pa kuzipeleka. Kama umeona ni changamoto kwamba taka tulizonazo nyumbani hasa hasa hizi za kielektroniki watu bado hawajui wazipeleke wapi. Kwa hiyo tunaendelea tu kutoa elimu kila mara kila mara, elimu haishi mara moja. Tuendelea kutoa elimu wananchi waweze kujua namna gani hizi taka za kielektroniki zinaweza kutunzwa na kurejelezwa vile vile, na mwisho ikawa pia ni fursa kwa wananchi.
Naam,
Asante sana. Haya, hatimaye wakati tunazungumza hapa tumepata matunda kutoka kwa mtazamaji wetu. Anasema kipindi hiki kimenisaidia sana, nimekuwa nikitunza vifaa vya kielektroniki kwa muda mrefu tangu rekodi player ambayo alinipa baba yangu, nakumbuka enzi zile. Anasema TV ya Kisogo nilikuwa nayo toka chuo kikuu mwaka 1998.
Ndio.
Anasema lakini ikakosa spare, kwa hiyo nikawa nimeitunza. Redio ya Sony double deck, ile inakuwa na huku na huku Lakini simu zipo 4 ambazo tatizo mafundi wanataka wapewe bure.
Ndio.
Anasema utaratibu uwekwe basi tuuze kama tunavyouza vyuma chakavu. Anaitwa Silvanus Steven kutoka Gwiboha, Tarime. Asante sana Silvanus, na bila shaka tumepata vya kutosha sasa, tumezungumza vya kutosha. Ni muda mwafaka wa kufunga na kuyatumia haya ambayo tumejuzwa. Na tunahitimisha hivyo mjadala wetu. Asanteni kwa wote ambao mlishiriki, lakini kumbuka leo kule Kenya, good luck, ni siku ya Madaraka Day.
Ni siku ya madaraka.
Barabara ya Mandela Road.
Haya bwana, lakini nikwambie tu mtazamaji kwamba siku ya Madaraka ama Madaraka Day wakiita hivyo kwa kimombo ni siku ambayo Kenya ilipata uhuru, lakini Ni uhuru ambao haukuwa uhuru kamili au wanasema partial internal rule na hiyo wakaita Madaraka Day. Lakini tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1964 nchi hii ikawa jamhuri, na hapo sasa ikawa inaongozwa na rais ambaye ana mamlaka kamili, ama Kenya ikapata sasa yale mamlaka kamili. Lakini siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 ni siku muhimu sana, kwani ni siku ambapo wakoloni wa Uingereza walikubali sasa kwamba Kenya iko tayari kujiongoza yenyewe, na ikawa ni siku ambayo Kenya ilipata uhuru wake, na sasa ni miaka 60 ama sasa wanafikisha miaka 60 tangu kupata uhuru huo kutoka kwa Uingereza. Tutazungumza zaidi kuhusu shamra, lakini pia miaka hii 60 imekuwa ni miaka ya namna gani na namna ambavyo siku hii inakumbukwa katika taifa hili la Afrika Mashariki. Leila Mohamed ni mwandishi wa habari maarufu nchini humo akiwa anafanya kazi katika kituo cha runinga cha Nation ama NTV. Karibu sana Leila, habari za Nairobi?
Nairobi hakujambo, sijui nyinyi kule Dar es Salaam mnasemaje?
Dar es Salaam alhamdulillah, tuko vizuri na tunafurahi kujumuika nawe. Heri ya siku ya Madaraka.
Tunashukuru, alhamdulillah, ni siku ya mapumziko, lakini kwetu sisi wanahabari ni siku ya kazi, maanake ni siku ambayo Rais William Ruto anatarajiwa kuihutubia taifa katika kaunti ile ya Embu. Kumbuka katika miaka 10 iliyopita serikali ambayo iliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba sherehe hizi kuna umuhimu ya kuzisherehekea mashinani, na kwa hivyo kila Madaraka Day imepewa kaunti tofauti. Kumbuka Kenya iko na kaunti au majimbo kwa Kiswahili 47, na hii leo ni sikukuu katika eneo la Embu. Lakini kukurejesha tu katika historia ya Kenya, tarehe hii ni muhimu manake ni siku ambapo tulikuwa tunatazamia kuanza mchakato wa kujisimamia kama taifa. Wakati huo alipo asisiwa aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Jomo Kenyatta, ndiposa Kenya ikaweza kujipatia uhuru sikukuu ya Jamhuri tarehe 12 Disemba mwaka 1963. Tarehe 1 Juni mwaka 1964 ndipo Kenya iliweza kupata madaraka kamili kujisimamia, yani kwa Kiingereza tulikuwa a full republic, ndiposa yule aliyejulikana kama Governor General Sir Evelyn Baring aliweza kuondoka Kenya na kurejea katika taifa la Uingereza, na Kenya tena haikuwa inasimamiwa na Malkia Elizabeth wa pili.
Siku hii ambayo imepangwa kufanyika katika kaunti ya Embu inakuwa na ukubwa kiasi gani? Na hivi sasa tunavyozungumza, tangu jana na mpaka leo shamra shamra ziko vipi hapo nchini Kenya, hasa katika eneo la Nairobi ambapo ndipo serikali inapofanyia shughuli zake, lakini pia katika kaunti ya Embu ambapo ndipo maadhimisho hayo ya kitaifa yatakapofanyika?
Hapa Nairobi, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atafanya maadhimisho madogo katika uwanja wa City Stadium ambapo katika mwaka mmoja uliopita uliweza kubadilishwa jina na kuitwa Joe Kadenge. Joe Kadenge alikuwa mwana kandanda maarufu humo nchini, alifariki mwaka 2017, ndiposa uwanja huo ukabadilishwa jina. Ila sherehe za kitaifa ambapo Rais William Ruto pia atahudhuria na serikali nzima zipo katika uwanja wa Embu ambapo atasimamiwa na gavana wa kule ambaye ni Cecily Mbarire. Sherehe hizi zinakuja wakati ambapo Kenya inapambana vikali na swala la hali ngumu ya maisha. Unaelewa kwamba katika siku chache zijazo bajeti ya kitaifa itasomwa nchini na kuna utata kuhusiana na ule mswada wa fedha, yani kwa Kiingereza the Finance Bill 2023, ambao uko na masuala kadha wa kadha ambazo Wakenya wamesisitiza kwamba hawahisi kana kwamba wanahitaji, manake kuna kule kutozwa 3% ya makato yako ya mshahara kama Mkenya, ambapo serikali inasisitiza kwamba wewe kama mfanyikazi utatozwa 3%, anayekuajiri atatozwa 3%, uende katika hifadhi ya kujenga Majumba ambayo serikali inasema yatakuwa ni majumba ya bei ya chini. Wengi wamelalamikia kuhusu swala hilo. Rais William Ruto hivi majuzi amesisitiza kwamba kusema swala hilo litawasaidia vijana ambao hawana ajira na vilevile kuwasaidia Wakenya ambao hawana uwezo wa kununua manyumba makazi yao ya kamili, na ni swala ambalo limeleta utata. Wengi wanasema kwamba Kenya inatozwa ushuru wa hali ya juu katika eneo la Afrika Mashariki. Rais William Ruto anasisitiza kwamba hilo silo swali ambalo Kenya inapaswa kuangazia kwa sasa, manake ukizingatia deni la Kenya kimataifa, Kenya inasema kwamba sasa inataka kuweza kugharimu na kufadhili miradi ya humu nchini kupitia Mkenya wa kawaida, na ndiposa kutozwa ushuru wa aina hiyo itapunguza sana kwa kiwango kikubwa hali ya kukopa deni za kimataifa kutoka mataifa ya ughaibuni.
Ni katika mazingira hayo hayo ambayo tumeona kuhusu mswada wa sheria ambao unazungumzwa sana hivi sasa, Finance Bill, ambao umekuwa na baadhi ya kodi ambazo zinaanzishwa, hasa ile ya wafanyakazi, ile ya nyumba na nyingine nyingi ambazo pia zimekuwa zikipingwa na viongozi wa upinzani. Na hivi karibuni, nafikiri jana, Raila Odinga alitoa siku kadhaa kwa serikali ya Kenya kushughulikia mambo hayo. Wakati huu ambao mnasherehekea siku hii ya Madaraka, na wakati ambao pia mmekuwa na vuta nkuvute kwenye masuala ya siasa na kujenga uchumi ama kutokuelewana kati ya serikali na upinzani, tutarajie nini kitatokea? Kwa sababu tunatarajia ni siku ambayo pengine taifa litaungana zaidi.
Taifa lazima liungane, maanake ni jukumu la kila Mkenya kuweza kuangazia kwamba Kenya ni kubwa kuliko maafisa hawa wawili. Raila Odinga sasa anasema yale mazungumzo ambayo yalikuwepo kati ya upande wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio yatasitishwa hadi pale serikali yake William Ruto itaweza kubatilisha vipengee mbalimbali katika mswada huo wa kifedha. Raila Odinga hapo jana akisema kwamba Mkenya wa kawaida anahangaika. Raila pia naye pia kwa upande wake, wengi ambao waliweza kumpigia upatu wakati ambapo aliongoza maandamano, wengi wamesema kwamba hali ya uchumi ni ngumu, wengi walikamatwa wakati huo. Wengi wanasema sasa kuna haja ya viongozi hao wawili kuketi chini na kuangazia swala la Mkenya kabla ya wao wawili. Rais William Ruto na kikosi chake na naibu wake Rigathi Gachagua, wao wanasema wataendelea kuchapa kazi, ila Mkenya wa kawaida kwa sasa anasema sio mengi ambayo wanafurahia katika siku hii ya Madaraka Day, maanake wanasema hali si hali, hali ni ngumu. Kilo 2 ya sukari Kenya sasa ni shilingi 460 pesa za Kenya. Hii ni kiwango cha juu zaidi kwa kilo 2 ya sukari kuweza kuuzwa madukani. Vifaa vingine ama bidhaa kama unga wa ngano, unga wa mahindi, chakula hakipatikani kwa urahisi kwa sasa. Wengi wanasema hali ikiendelea ilivyo, basi watu wengi watalala njaa.
Kwa kumalizia, Leila, hapa Tanzania sisi tuna siku tunasherehekea tarehe 9 Disemba kama siku ya uhuru, siku ambayo tulipata uhuru, Independence Day. Lakini nyie mna Madaraka Day, mna Jamhuri Day. Ni hipi ambayo mnaihesabu sasa ndio siku ambayo ni ya uhuru ama ndio siku ambayo pia mnaisherehekea kwa ukubwa zaidi kuliko nyingine kati ya Madaraka, siku ya Madaraka na siku ya Jamhuri?
Sasa Kenya iko na siku 4 ambazo ni za kitaifa. Tunaanza na siku ya Madaraka Day ambao ndio mchakato wa Kenya kujitafutia uongozi wa kujisimamia ulikuwepo. Ni siku muhimu manake ni siku ambayo Kenya iliweza kujipatia madaraka, yani self governance. Siku nyingine muhimu ni siku ambayo ilitajwa kama, ilikuwa inajulikana kama Kenyatta Day wakati wa kitambo, lakini kwa sasa inaitwa Mashujaa, tarehe 20 Oktoba kila mwaka. Hii ni siku ambayo tunawaangazia waliopigania uhuru wa taifa hili, akiwemo rais mstaafu aliyefariki Jomo Kenyatta na wengi ambao walikamatwa katika eneo la Kapenguria. Kuna siku ambayo ilikuwa inajulikana kama Moi Day, siku ambayo ni ya Oktoba.
Oktoba 10. Siku hiyo imebadilishwa na inajulikana kama Utamaduni Day, siku ya kila Mkenya kusherehekea utamaduni wake. Lakini siku kuu kamili ambayo Kenya inaangazia uhuru wake, siku ya Jamhuri, tarehe 12 Disemba, ni siku ambayo bendera ya mkoloni iliweza kuteremshwa na ile ya Mkenya kupandishwa. Ni siku ambayo sisi tunasema tulijipatia uhuru wetu, siku ya Jamhuri.
Asante sana kwa huo ufafanuzi, shukran sana, na tunakutakia kila laheri na sherehe njema za siku ya Madaraka hapo Kenya, na hasa sherehe hizi zikifanyika kwa ukubwa katika kaunti ya Embu kitaifa. Asante sana kwa kuzungumza nasi na kila laheri.
Asante.
Naam, ndivyo ilivyo, na tumepata picha pia namna ambavyo siku hizi muhimu za kihistoria zinavyosherekewa huko nchini Kenya. Hapa sisi tuna uhuru, tuna siku ya uhuru ambayo ni tarehe 9 Disemba. Tuna siku ya, na sisi pia tuna jamhuri. Tuna jamhuri pia ambayo tunajua sisi tulikuwa jamhuri 1962. Tuna siku ya muungano pia. Tuna siku ya Karume, Karume Day, tuna Nyerere Day tarehe 14 Oktoba.
Tunazo nyingi sana.
Kwa hiyo tunazo siku za kitaifa hizo za mapumziko.
Sawa, basi tunahitimisha hivyo, na muda si mrefu tutaangalia wale ambao wamezaliwa siku hii ya leo na tutapata nafasi hapa ya kuwatakia heri. Kumbuka ni 0763 80 97 70 ndio namba ambayo unaweza kutumia hapa kutupigia simu kwa njia ya WhatsApp.